Kwa kweli mimi naomba tu niseme kwa dhati kabisa nafurahishwa sana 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 na kazi kubwa ambayo mnaifanya vijana wa incubator. Nakumbuka wazo linakuja kama Pamela alivyosema pale, ilikuwa ni store ya library na examination booklets zote zilikuwa zimejaa pale. Kwa hiyo tulivyosema kwamba tuanzishe incubator na wapi tunaanzishia, tulipochagua pale, kwa kweli timu ya Naman na Pamela wali move very fast, kwa kasi nzuri sana kupatengeneza pale ili iendane na graduation, sababu tulikuwa tunazindua siku ya graduation. Wakati huo Mheshimiwa Gambo alikuwa mkuu wa mkoa, na katika miaka 5 kati ya vielelezo vya mafanikio ni ushindi wa vijana wetu ambao wameweza kushinda kwenye pitching. I think it's a benchmark nzuri sana. Kwa hiyo kwa mimi nikiulizwa hata na mtu yoyote kwamba incubator yenu inaendeleaje, nasema inaendelea vizuri, hata juzi vijana wetu wameshinda kwenye pitching, sio? So that's a very clear benchmarking na very visible indicator. Now nataka tukienda miaka 5 tukija hapa tunafanya anniversary ya 10 years now, nikiulizwa incubator inaendeleaje, au nikiuliza Pamela incubator inaendeleaje, tunatakiwa tuwe na very similar achievement, lakini isiwe about pitching, iwe labda kwenye technology competition au kwenye bidhaa bora. Hao vijana waliofanya pitching, maana yake baada ya pitching wanakwenda kwenye development, wanakwenda sokoni, wanaanza kucompete kwenye market mpaka wanakuwa winners. Kwa hiyo itakapotokea labda unaona kama jana waseme kwamba kwenye makampuni ya chini na ya kati mlipa kodi mkubwa, kijana wetu amekuwa mlipa kodi mkubwa. Kwa sasa ni indicator kwa tumetoka kwenye pitching, tumekwenda kwenye actual product, tumeshindana kwenye market, tumeshinda. Kwa hiyo unapofikia hapo ndio kama hiyo unasema kwamba wamepita vijana watatu wameshinda, lakini ambao wamepita wako zaidi ya 500, sio? Hawa watatu wana represent indication ya mafanikio na the journey ambayo tumeshakwenda. Miaka 5 ijayo tukutane na makampuni yetu ambayo yamekuwa na kama nakumbuka wakati tunaanza tuliulizana kipimo chetu cha mafanikio kiwe nini. Tulidebate sana, lakini we wanted something very simple and very clear. Tukaishia kusema kwamba ni idadi ya makampuni yaliyosajiliwa ndio iwe ni kipimo cha mafanikio, na mpaka sasa hivi tunakitumia kama kipimo cha mafanikio kwenye vitabu vyetu. Tunahesabu mwaka huu tumesajili makampuni mangapi, na kila kota Pamela atakuja na ripoti ya makampuni ambayo yamekuwa registered. So naombeni mjitume na safari ya entrepreneurship is not a joke. Wanasema ujasiriamali ni ujasiri, sio? Because sometimes you feel like you cannot do it anymore, ujue sasa ndo unakaribia kutoboa, yaani ujue ndo you're almost there. Lakini we have coaches. Oh, ukiwa uko stressed ukaenda ukala Madam Pamela alafu ukatoka bado una stress, then unataka maombi. Simeshaweka huduma ya maombi au? So probably we need to add huduma ya maombi pale pale kwenye incubator. But it is a beautiful journey. It is a journey ambayo is fulfilling, it gives a purpose. Na it gives an opportunity to make mistakes. Unajua, take advantage unapokuwa mwanafunzi. Unajua mistakes ukizifanya ukiwa bado mwanafunzi, a kind of ni kama vile you are expected, eh? Yaani Gen Z kwa mfano vijana ukiharibu ni kama vile tunategemea utaharibu, yani kwamba sasa ndio process. Let me give an example. Kama mtu atakuguarantee kwamba hii journey hii tunachokifanya you are going to fail 20 times, alafu ile ya 21 you'll make it to a billion T shillings. Akakuguarantee, yani someone shows you the future kwamba utakosea, utakosa kosa mara 20 alafu ya 21 unatusua. How are you gonna treat zile failures? You kind of welcome them, sio? Zije faster faster, yani ili yani ziishe faster, tumalize, yani ni fail to fail tena mpaka like you are enjoying to fail, ili ufikie ile ya 20 faster umalize, biashara iendelee. Treat failure like that. That's how it is. It is a part of the process. I had a friend of mine alikuwa anasema no, it's not a failure, it is an opportunity to learn.
Just treat it as an opportunity to learn. At least you know how not to do something. So that's a blessing. Why not? And if you fall, we are there to catch you. So what are you afraid? Just do it. Yeah, keep grinding, keep grinding, keep grinding, keep pushing. Kwa hiyo the good thing is sasa hivi with regard to finance, serikali imerudisha ile mikopo and they are calling me every day to take you guys for financing kwa sababu for incubators they wana uhakika wa hela za halmashauri ziko wapi. Kwa sisi kama chuo tunachukua dhamana ya kukuguarantee. Umeelewa? And the good thing about if you take the money as a loan, which means you started to write your credit score. As a general entrepreneur, credit score is very important. Kwamba wewe unakopesheka is very important. Kwa hiyo usiogope. Come forward, take advantage of that facility. We are there to guarantee you. Go do it. Umeelewa? Go do it. And nitakukumbusha Pamela. 5 years we come here, I want to talk about mlipa kodi mkubwa, fastest growing tourism company, you know those kind of things. Sijui this guy ana hoteli wa Airbnb ambao amepokea highest rating kwenye booking.com. We want to see those tayari tushakuwa global. Kwa hiyo we move from pitching to actual business and getting those awards. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwatakie mafanikio sana siku ya leo. Kwanza iende vizuri, weekend iende vizuri. When you go back to our desks, please keep grinding, keep grinding, keep pushing. Since we believe in you, we are cheering you up. We expect more from you. We know you can. You are showing that you can, and we expect more from you. Anything you need, sisi tupo. Anything you need at any time, that is our job. So since we are there, we will be there, and we will always be there. And we are waiting for you to win, and we'll cheer you on. And for whatever happens, we can guarantee you, incubator is the safest place for you. It is going to be continue to be that way. Always feel at home, always run there. Baada ya kusema hayo, mbarikiwe sana. Good evening.